J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, leo ni siku nyingine tena, karibu sana kwenye exclusive interview. Niko na Dosa Aucho. Baada sasa ya kusema asiitwe Dosa Mavambo, yaitwa Dosa Mohamed. Lakini sisi tunambatiza jina la Dosa Aucho. Bwana Dosa, vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Ese kwema, tunamshukuru Mungu siku ya Ijumaa ambao tunaelekea kabisa kuugawa mwezi wa 12, pia kwenda kumaliza mwaka 2024. Jambo pekee kabisa la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuanzia tarehe 1 Januari mpaka leo hapa tulipofika. Nafikiri tumepata faida kubwa, tumepata changamoto kubwa na mengine tumeyapata, lakini yote kwa yote kiukweli lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio alotufikisha hapa, na bila yeye tusingekuwa mimi na wewe hapa tulipo. Kwa hiyo jambo la kumshukuru.
Sasa ndani ya mwaka 2024 tumeongea mambo mengi sana Dosa, lakini moja kati ya jambo ambalo uliniambia nikutafute na sijakutafuta, unipe historia ya Yanga vile ambavyo ilivyoleta uhuru wa Tanganyika. Hivi ni kitu kama hiyo uliniambia, tuliongea hapa hapa. Iko kitu nakumbuka ndani ya 2024 hii ndio content ambayo Dosa sijawahi kukutafuta.
Ni kweli nilizungumza juu ya jambo hilo kwa sababu sisi ni wanahistoria, lakini nilipanga tarehe maalum. Na moja tarehe ambayo nilipanga kukwambia ni tarehe 31 mwezi Disemba. Kwa hiyo kwa inshallah uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama tukifika tarehe hiyo basi nitakuja kukupa history fupi ya klabu ya Yanga.
Ili watu wafahamu kwamba huyu Dosa tunapozungumzia Yanga sio anaizungumza mdomoni, anaijua vizuri hii club.
Sikuwepo huko zamani, lakini kuna mambo unaweza ukayajua kwa kuyafuatilia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa mimi ni miongoni mwa watu ambaye napenda kuwa mpekuzi au mdadisi. Hilo jambo ni la haki, hilo jambo ni la ukweli kwamba Yanga imechangia kwa kiasi fulani kupatikana kwa uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa Dosa.
Mimi niseme muda na saa ikifika tutakuja kueleza kwa mapana sana juu ya mambo haya. Tuwe na subra.
Dosa, kitu ambacho kimefanya nikutafute bwana, tumezungumza mengi sana CAF Champions League msimu huu hatua ya makundi, na kila tukizungumza watu tunazungumzia zaidi kwenye swala la kusikitika performance ya Yanga ikiwa imeshuka. Mchezo wa tatu Yanga wanaelekea siku ya kesho. Tayari hivi sasa press conference imefanyika. Mwalimu bado ana imani na timu yake. Amezungumza leo mchana moja ya kauli yake ambayo nikinukuu akisema kwamba ni mechi tough, lakini pia wanakumbuka yeye mechi ya mwisho Yanga ilipata matokeo pale kwa TP Mazembe goli 1-0, lakini hilo aliwafanyi wao kuingia katika mchezo wakiwa wanajiamini sana. Hao ni matokeo ambayo yashapita, wao wanaganga na mambo ambayo yanafuata sasa kwenda kupata alama tatu ikiwa timu yake imepoteza tayari michezo miwili. Kwako TP Mazembe, kwa performance ambayo unaiona ukilinganisha na Yanga, unategemea nini zaidi Dosa?
Kwanza nimshukuru mwalimu kwa kuwa muwazi. Inawezekana mwalimu yuko sawa na mimi ama mimi niko sawa na mwalimu. Ndugu zangu wa J&R Mtita, nafikiri hatukupata muda wa kuizungumzia mechi ya Yanga na TP Mazembe. Lakini leo nazungumza niseme kwamba miongoni mwa mechi ngumu sana ambayo tunakwenda kukutana nayo kwenye hili kundi basi ndio mechi ya kesho.
Miongoni mwa mechi ngumu
Sana.
tofauti na zote, maana kusema sana ni zaidi
Sana. Kwa nini nasema ni mechi ngumu dhidi ya TP Mazembe? Kuna watu wanaichukulia wepesi sana TP Mazembe. Kuna watu wanaishi na nadharia kutokana tuliwahi kumfunga Mazembe home and away. Lakini ndugu zangu wa J&R Mtita, mimi nafikiri watazamaji wako wanapenda vitu vizuri, vitu vya ukweli. Leo ukimzungumzia Mazembe, fahamu unakwenda kuizungumzia timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika.
timu ya pili kwa ubora.
Kwenye bara la Afrika. Na timu ambayo ina mafanikio makubwa hususan kwenye ukanda wetu wa CECAFA kuliko timu yoyote. Lakini pia kwenye bara zima la Afrika, TP Mazembe ni timu ambayo inashika nafasi ya pili kwa mafanikio Maana yake kwa kuwa na makombe mengi baada ya Al Ahly. Akianza Al Ahly akuwa na makombe 11, anakuja TP Mazembe vikombe mara ngapi? Mara 5. Lakini TP Mazembe ni bingwa mara 2 wa CAF Confederation Cup. Kwa ndo maana mimi nikasema miongoni mwa mechi bora ambayo sisi tunakwenda kucheza nayo ni dhidi ya TP Mazembe. Tunakubali tulicheza mchezo mzuri, mchezo mgumu dhidi ya Al Hilal. Lakini tukaenda huko, tukaenda kucheza na MC Alger. Lakini nikiri na ninaamini watu wataungana na mimi kwamba vilabu vyote tulivyovifunga, vilivyotufunga viviwili havifanikii ubora wa TP Mazembe.
Sasa ukizungumza hivyo Dosa, wanayanga watakwambia kama TP Mazembe inatisha kwa hivyo ambavyo walizungumza Dosa, mbona msimu mwaka juzi tuliifunga?
Kila msimu una mipango yake. Kila msimu una mikakati yake. Wao watasema hivyo, lazima tuwakubalie. Lakini na mimi naweza nikawauliza, why TP Mazembe msimu uliopita amemaliza kwenye nusu finali mashindano ya CAF Champions League? Sawa sawa. Msimu ulioisha 23 23 24 TP Mazembe kacheza hatua ya nusu finali ya CAF Champions League. Na alikwenda kutolewa na bingwa mtetezi na bingwa mpya aliochukua mashindano hayo. Nikiwa na maana timu gani? Al Ahly. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wa Yanga, niwaambie wadau wa mpira na niwaambie mashabiki wenzangu wa klabu ya Yanga. Huu mchezo wa TP Mazembe ni mchezo mgumu, sio mchezo wa kudharau. Sio mchezo ambao tunaweza tukauzungumza kwenye maneno tu, tukawa tumefanyaje? Tukamaliza. Ila nina imani kubwa sana technical staff imekwenda kuwafanyia kazi matatizo ambayo tuliyapata dhidi ya MC Alger. Matatizo ambayo tuliyapata dhidi ya nani? Al Hilal ya Sudan. Lakini naamini mtu analyze wa kwetu wa Yanga amekwenda kuwasoma vizuri TP Mazembe. Ndio maana kocha anakwenda kukwambia huu mchezo ni mgumu. Tusiishi kwenye nadharia ambazo na mchezo uliofanyaje uliomalizika kwa kuwa tulikwenda kuwafunga home and away kwenye kombe la nini? La shirikisho. Mchezo ni mgumu, na mimi nakiri tena mchezo ni mgumu, na kwenye mchezo huu yoyote anaweza akashinda. TP Mazembe ana nafasi ya kushinda moja kwa sababu anacheza kwenye dimba la nyumbani kwake. Lakini pili, kwa historia ya TP Mazembe. Tatu, kwa ubora aliokuwa nao Mazembe. Kuna watu wanauliza kama TP Mazembe ni bora, kwa nini ana pointi moja? Sawa? Mimi niwaambie TP Mazembe ni bora. Na kama sisi tusipokuwa makini, tusipokuwa bora zaidi yao, watakwenda wakatuuliza maswali ya ziada kwenye mchezo ujao.
Kuna watu wanasema TP Mazembe msimu huu wamerudi kama msimu wa mwaka juzi ambao walicheza na Young Africans, kwamba wana wachezaji ambao sio bora kama alivyokuwa msimu uliopita ambao wengi waliwauza. Hii inaweza ikawapa advantage Young Africans, uzani ukawa sawa.
Mpaka sasa Yanga na Mazembe tunakaribiana kwenye alama. Sisi kama Yanga tukiwa tuna alama 0, Mazembe akiwa na alama 1. Hatuwezi tukamdharau mtu mwenye alama ngapi? 1. Ana namna ya mkakati ambao umepelekea yeye kuipata alama 1. Sawa? Unanielewa JR? Kwa hiyo huyu lazima tumpe nini kipaumbele. Lakini naamini ndani ya uwanja tutapambana kadri tunavyofanyaje, tunavyoweza kuhakikisha na sisi tunapata angalau alama 1 au alama 3. Lakini nikiri mchezo ni mgumu, mchezo utakuwa na upinzani wa hali ya juu.
Dosa, inavyoonekana TP Mazembe anamuona Yanga ndio sehemu ya kuchukulia alama tatu yapate afadhali. Yaani anamuona Yanga kibonde na Yanga anamuona huyu TP Mazembe mimi ndo pa kuchukulia alama tatu huyu kibonde. Tutegemee mchezo ambao utakuwa na kashikashi nyingi, kila mtu akiwa anataka matokeo, atuone hautakuwa ni mchezo wa mmoja kumheshimu mwenzake.
Mimi ndio maana nikasema huu mchezo ni mgumu. Na moja ya sababu ya kusema huu mchezo ni mgumu, timu zote hizi mbili zimetoka kupoteza michezo iliyopita. Yanga akipoteza katika mji wa Algeria dhidi ya MC Alger, lakini TP Mazembe akipoteza nchini Sudan dhidi ya nani? Al Hilal. Kwa hiyo kila mtu anataka kuzinduka kwa mwenzake. Sawa? Lakini TP Mazembe yeye anataka kuzinduka akiwa kwenye dimba la nyumbani kwake. Na hii ndio inaweza ikawa favorite kwake kwa sababu anacheza ndani ya uwanja akiwa na mashabiki wake lukuki. Na kama mlivyosikia, tajiri wao TP Mazembe aitwa nani? Moise Katumbi karudi. Na karudi amekuja na hamasa hali ya juu. Na baada ya kurudi unaona mashabiki wa Kongo Ambao wanaishabikia TP Mazembe wamekwenda kuonyesha kuiunga mkono TP Mazembe ndani ya masaa 24 wamemaliza tiketi. Kwa hiyo hili linaweza likawa na upinzani mkubwa kwetu. Mimi niwaambie wachezaji wa Yanga, maisha yetu yapo mikononi mwao, furaha yetu iko mikononi mwao, lakini huzuni yetu pia iko mikononi kwao. Wao wenyewe ndio wataamua sisi tuishi kwenye maisha gani. Kama wakihitaji sisi tuishi kwa furaha, lazima washinde. Lakini kama watahitaji sisi tuishi kwa misononeko kama mechi zilizopita, sisi tutaendelea kuishi hivyo. Kwa sababu Waswahili wanasema hakuna mtu inompendeza njaa. Tafsiri njaa ikiwa unaipata kila siku, kuna siku uvumilivu utakushinda. Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji wetu, niwaombe sana wachezaji wako waende wakaipeperusha bendera ya Yanga, lakini pia waende wakaipeperusha bendera ya nchi. Kutokana ukizungumzia Yanga kwenye mashindano ya CAF, ndio timu pekee inayotoka nchini Tanzania ambayo inakwenda kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa wengine wote wanacheza mashindano ambayo pengine hayajulikani, mashindano ya kina mama.
Oh, ushafika fainali na ukatamba ukasema hakuna timu ambayo imefika fainali shiriki.
Wakati huo sisi tunacheza ya mafainali, kuna watu ambao walikuwa ni viongozi wa Simba waliwahi kusema haya mashindano wanaocheza wenzetu ambao leo wako fainali ni sawa sana mashindano ya kina mama. Kweli sio kweli, Jaiara? Hey, kwa na sisi itakuwa ni dhambi kuambia wanacheza mashindano ya kina mama. Ndio maana mimi nikasema kwa hivi sasa wachezaji wa Yanga wanapaswa kutambua kwamba wao wanakwenda kuipeperusha bendera ya Yanga, lakini wao pia wanakwenda kuipeperusha bendera ya nchi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wana hadhi, kwa hiyo wana kazi ya ziada kuhakikisha sisi kama wanachama wao, si kama mashabiki wao kina Dosa, tusiendelee kupiga kelele za kubwabwaja. Wao wachezaji wa Yanga ndio watu wa mwisho wa kutufunga sisi midomo. Sawa?
Nini ambacho unategemea kuona kwa kocha kibadilike kutokana na michezo miwili kwa makosa ambayo Young Africans umetazama umeona imefanya makosa? Nini ambacho Dosa akitegemea kuona kinabadilika?
Mimi ndio maana nikasema inawezekana kocha ananisikia na ananielewa. Lakini kuna watu nikisema maneno yao watasema yule bwana mdogo anajikuza. Yule bwana mdogo anatafuta umaarufu. Yule bwana mdogo anatafuta kiki. Mimi juzi nilimnukuu mwalimu baada ya mechi. Anasema kuna sababu zilizopelekea sisi kufungwa. Moja, tulifungwa kama timu nzima, lakini pia kuna sababu ndogo ndogo. Mwalimu akaenda mbali akasema mchezaji kama Stephane Aziz Ki anaonyesha dhahiri shairi kwamba ameshuka nini kiwango. Hizo kauli mimi siye kusema. Nilisema. Na mimi sikusema kwa kumdhihaki Stefano. Mimi nilisema kwa kuitetea klabu. Mimi nilisema kwa namna Stephane Aziz Ki alivyocheza msimu uliopita na msimu huu ni tofauti. Lakini mwalimu Saidi Romavic amekwenda kuhakikisha kila alichokisema Dosa kina uhalisia na anachokifanya nani? Stephane Aziz Ki. Lakini mwalimu pia amegusia eneo la ulinzi. Na mimi nikasema kuna baadhi ya wachezaji wetu kwenye eneo la ulinzi wanafanya makosa ya kizembe. Unajua, bahati mbaya baba mwenye familia hatakui kuikosoa familia yake. Lakini kuna wakati mtoto anavyoonyesha nidhamu ambayo isompendeza mzazi, baba anatakiwa apaze sauti kumwambia mtoto wake mbele ya majirani
Ambapo amekosea.
kwamba hapo unapoelekea mwanangu sipo. Sisi na majirani tuna uadui. Sisi na majirani tuna upinzani wa hali ya juu. Kwa hiyo lazima uwe na mipaka, lazima uwe na nidhamu. Lakini namuona mwalimu Saidi Romavic naye anakwenda kule ambacho mimi nilikuwa nafanyaje? Nazungumza. Lakini dhamana nayo yeye mwalimu Saidi Romavic. Moja ya kuchagua kikosi, lakini pia kwenda kuhakikisha anafanya mipango kuhakikisha sisi tunafanyaje? Tunakwenda kushinda katika nchi ya Kongo. Tuna imani naye na tunampa muda kutuonyesha kwenye mchezo dhidi ya Kongo. Kama matokeo yakija tofauti, lawama la kwanza litaanzia kwa nani? Kwa mwalimu.
Sio wachezaji waliochukuliwa.
Nisikilize, dunia nzima muhanga wa kwanza kwenye timu ni mwalimu. Yaani baada ya timu inafanya vibaya, ajalishi.
Haijalishi na wachezaji aina gani.
Kwani wewe jiulize, Erik ten Hag ana wachezaji wabaya? Alikuwa na wachezaji wabaya? Alikuwa na wachezaji wazuri.
Lakini nani kawa mwanga kwenye ile timu? Kocha. Kwa hiyo mimi naona Mwalimu Said akafanya assessment zaidi ndani ya viwanja vya mazoezi. Haende akafanya chaguo sahihi katika approach yake kuhakikisha tunakwenda kupambana na nani? Na Kongo. Kama ikitokea sisi tumepoteza mchezo, yeye kama kocha akubali kubeba lawama la mashabiki wake.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.